What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are still in Juja. I know people are wondering, nyumba yenye ulikuwa unajenga ilifika wall plate. By the way, our house is already on wall plate. Shida iko hapa ni baridi, iko upepo ni mingi, so huenda msisikie nikisonga kando, nikisimama hapa tunajificha kidogo. Yes, I know you are asking those questions. We have a lot going on here. You will be seeing some in this video, some in the next video. We have an SQ here. I want to give you a tour of how we have partitioned this SQ. We did the foundation the other day. This one was already here, but we did an extension there. So we have done the partitioning. It's just a one bedroom house. Yani ni kale kadogo tu. I want to give you a tour. Then after that, we will be talking about a topic that most of us need to know. Watu wengi hawajui mambo ya ukishajenga nyumba yako, ushafanya roof, what next? So we'll be talking about that also. So for our SQ, this is the entire SQ as you can see. Inaenda mpaka huko, but we have done extension on this side as you can see, because this one ilikorogwa but hawako wamepiga hesabu ya hizi vitu zote. In fact, imekuwa kazi ngumu just to do this partition because ukiangalia huku pillars zilikuwa zimeshaekwa na ule mwenye alieka si mimi, so unapata hesabu zake na zangu hazikuji pamoja and client wants something else. So we are here. I know my client will also be seeing this partition for the first time. So the comment that he will leave most likely may affect this house in a way. Akicomment tunataka hii ama anataka hii, then I will have to do the changes, as that is why I'm here, kuhakikisha client anapata ile kitu anataka. So come with me, let me give you a tour. This SQ will be like a flat, we will do a flat roof so that we match the hii yenye ishakorogwa huku. Client atakuwa anatumia hii kuweka tank juu. Sawa sawa. So come with me, let's see. We will have a veranda here. Ngaje iko chini, sijui kama mtaona. We'll have a veranda here. We toa hii ni kwanza. We'll have a veranda here, just a small veranda which will usher you in this beautiful now our one bedroom house. This house itakuwa hivi. That will be our sitting room, that side. Tumeamua hiyo ikuwe sitting room yetu yote na kuja hivi. It measures and then inaenda mpaka the other side. Now our sitting room measures 17. This is 17. On this side it measures 17. Ingawaje sasa unaona partition iko pale. Kuna, ebu songa kidogo baba. Ukiangalia hapa tuko na another wall, then veranda yetu iko hapo nje. So our sitting room tunasema iko 17 by 12, but iko na ka extension hapo kenye kanaweza tumika hata kama dining. Sawa sawa. Then on this side we have partitioned, we have a kitchen here. Si kubwa, ni ndogo. Our kitchen here si kubwa, ni ndogo. And then we have a corridor here. We introduced a corridor here so that as we come into this corridor, unaweza kuja uingie kwa our bedroom. Bedroom yetu iko hapa. This bedroom is measuring 15 by, this is 15 by, is it 11? 15 by 9. 15 by 9. Hiyo ndio bedroom yetu. And then we have this our toilet also measuring, our toilet is 5 by 5 by 8. 5 by 8. So inakuwa kubwa mzuri kidogo. Tutafanya partitioning upate hand wash iko wapi, washroom iko wapi. Those are some of the things I look at nikiwa naangalia in future. Our kitchen in this case is somehow small, si kubwa sana kwa sababu ya this is just an SQ. Ule mwenye atakuwa hapa tumemtengenezea space yenye yeye pia anaweza kuwa na gas pale akitaka kupika asisumbukane. Of course we will be putting Brayo, wacha kelele bwana.
I will be introducing a sink there so that kama tu ile bed sitter za kawaida, kasink kakue kidogo, wanaweza tumia kufanya nini ikifika mambo ya kupika. So that is what we are doing here. We are still doing here. Mjengo bado inaendelea. You can also leave a comment about the partitioning, how we have done the partitioning, so that kama mumeona mahali we can still correct. I'm taking this video this early so that even my client anaweza make decision mapema mapema isimpeleka hasara. We had no plan. Hii ni ile ya kuja pamoja tufikirie how can we make this better, and that's why we are here today. So one topic that I felt that I need to talk about when it comes to construction is most people always think that after building your house from foundation to wall plate, alafu uweke roof, uweke madirisha, nyumba yako imeisha. That is not the case. We have little things zenye zinakuanga kwa construction zenye huwa zinakula pesa na watu huwa wajui. What are some of these little things that ziko kwa nyumba? Even if you go to QS, QS na wale quantity surveyors that they give you quotation, most of them, 100%, most of them are not 100%, 90%, 90% of them huwa hawaambii watu kuhusu hizo little costs zenye naongelea. And some of those, not little cost of course, little things that I'm talking about that in construction, ukishamaliza nyumba yako sasa ushaweka roof, kuna vitu zinakujanga ziko na expense. Leave alone the windows, leave alone the windows. Some of these things are pavement. You know pavement, for example, pavement, hii nyumba itatengenezewa pavement. Remember, this is black cotton soil. So ndio tutengeneze pavement hapa, itahitajika black cotton soil ifanye kutoka kidogo, tupange mawe. So we will need hardcore for this house. For example, this house, we will need hardcore. Yeah? Tuhitaji hardcore. I'm just using this as a sample. Huenda wewe yako haitahitaji hiyo, but hata kama haitahitaji hardcore, you have to buy ballast, you have to buy sand, you have to buy cement. Depending on the size of your house, you can find yourself on a side where hii vitu tu kuweka pavement around your house, it's likely even to take 20,000. You know, 20,000 is a lot of money in construction. Sawa sawa. But we are never told about that. Tukishafika hapo ndio inatushtua guy. Na by the way, because this pavement is very important on any house kwa sababu ina protect your wall from rains, number one, kwa sababu mvua ikinyesha, unajua mvua ikinyesha na mabati iko hapa, iko hapa juu. Mvua ikinyesha ikianguka hapa, hii maji inafanya ile kitu tunaita kwa Kiluhya gully erosion. Na hiyo gully erosion ikienda na mchanga, wall yako inakuwa exposed. That is why hiyo inakuanga advantageous. I know someone will tell me that, oh, nyumba itakuwa na gutter. I will just tell you that is true. Your house will have gutter. But nyumba ngapi ziko na gutters? Because those gutters are not cheap as we may think. Zinakuanga expensive. So you find some people, mtu anafikanga pale sasa ni kuweka gutter, nyumba imemvuruta, amechoka. So what are some of these things that I'm talking about? Number one is that one. Number two, infills. After doing this roof, tukishaweka roof, for example, this house, there is a space that remains between the iron sheets and this wall. Huwa inajengewa mawe, we call it infill. That infill, as much as is cheap, it is always expensive also. The reason being, for example, if we will be doing this house, the infills of this house, just around the house, we need like 500 stones, not even 500 more, kwa sababu unapatanga, for example, kwa veranda kuna space imebaki pale kubwa na inafaa ijengewe, kwa sababu ukiacha hivyo mtu anaweza panda tu hapo na access nyumba yako. So huwa tunajenga. So imagine mbele na nyuma, hiyo ni matofali kama 100, and not matofali really, stones kama 100 stones. If you are buying stones, If you are buying bricks, they are likely to be 3,000 to do your infills, but it depends with also the size of your house. Then if it is stones, tunapiga hesabu ya 400. Mawe 400, ndugu yangu, my sister, for those building 3 bedroom, hii huyu atajipanga tu na 800 na yeye ndiye atanunua na tujengee tu venye ananunua mawe hapa na tunajengea, mambo inakuwa namna hiyo. Let me give you the, wacha nikusomee hiyo nini, wacha nikupigie hesabu ya 400, na by bad luck where you come from mawe haiko karibu, uone unatumia pesa ngapi. Where is my calculator now? 400. Where are you? Come. Haya, here we are. 400. Let's say someone who is in Western, napenda huko sana kwa sababu ni mbali. You are buying those stones, let's say 70 shillings. Hiyo ni 28,000 unahitaji kununua mawe ya kufanya infills. Ukitumia bricks ni almost to 2500, but tuweke tu 3000 depending on the size of your house. Msijali, niko tu hapa, ni venye hata kamera naogopanga. So 3000 times, let's say you are buying your bricks at 10 shillings, that's a total of 30,000 Kenya shillings. But si nimekwambia iko on higher side, wacha tuweke 25 tu yenye inachukuanga 3 bedroom, 2500 bricks. 2500 bricks times 10, that is 25,000 Kenya shillings. Remember, I have not counted the stones, yani the sand, because hiyo mawe haiwekwi bure. Utahitaji hiyo sand kwa sababu ya kutengeneza hizi mortar. Unaona hizi mortar hizi, yani uweke ndio uweke mawe ishikilie sawa sawa. Hiyo ni simiti na mchanga, so you need them also. For my pavement here nimewapatia budget ya 20, but inaweza pita because kama hii nyumba unahitaji kokoto, unahitaji hardcore, unahitaji sand, unahitaji cement. Your house, kama your soil ni mzuri, unahitaji kokoto, unahitaji sand, unahitaji bricks, because ndio pia hiyo pavement itengenezwe vizuri, mawe inajengewanga kando hivi ama bricks. Ukinunua mawe inakuwa expensive pia in a way kidogo kidogo. So you need to master that. You need to know that that doesn't come on a silver plate. There are little things. Unaona hizo mawe na hesabu na kuambia ni 400 stones kujenga nyumba round, kujaza hizo infills, si ndio? Kununua mawe peke yake inakuja over 20. Utanunua sand, utanunua cement, you will pay for labor, mtu anafanya watu ama watu wanakufanyia, you will pay for it. It becomes expensive. Hapa chini kutengeneza hii pavement, nunua bricks ama mawe, kwa sababu for example in Nairobi here, our client tutamwambia tu, unaona zile hardcore hizi mawe zenye zilikuwa za foundation hizi ndio tutataka tumjengea around the house just to protect his house. Sisi tunamwambia ndio protect nyumba yake, si ati mimi Isaac na protect nyumba yangu. Hapana, ni kusaidia tu client, wale wenye wanakubali pia, kwa sababu sometimes it's not a must, but kusaidia tu mtu unamwambia maji ikihit hapa, gully erosion ina take place, nyumba yako ina remain exposed. Number two, you always find also hata ukipaka rangi, maji ikipiga hapa, mchanga inarukia hapo. So that's why we are doing that. Another little thing that we rarely talk when it comes to construction. We all know about sewerage, but most people don't know that it's always expensive. We also need to tell people, so we need to enlighten people that even most of us have washrooms in our houses, wale tunaishi rental. But when you are building your house, kuna watu wengi haiwakujiangi kwa kichwa, so unapatanga inawashtua. Ushafanya nyumba na kitu inakuja, septic tank inahitajika or biodigester. Unajua hizi ni vitu zenye ni part of construction. When Isaac say your house will take 3.5 million, zinakuanga hapo ndani hizi vitu nasema. But When we are talking about the cost of a house, hakuna mtu hiyo kitu inakujanga kwa kichwa, but it's advisable people let people know that building a septic tank is not cheap. It will take your, for example, huyu client hapa most likely yeye atatumia biodigester. Just the reason why I'm saying so is I'm looking at space. Unaona leo nimejificha nyuma juu mafundi wanafanya kazi huko na sitaki kuwaingilia. So unaona hii space, alafu kuje uangalie huku, uangalie huku. We may wish to advise atumie septic tank, but for him most likely itakuwa hiyo biodigester. So the cost of biodigester or septic tank on that house ni part of the cost of that house, because there is no complete house when there is no sewerage system. Hiyo nyumba yako si complete kama hakuna sewerage system. Furaha yetu sisi wote ni kwenda kwa tap, ufanye hivi, maji itoke, uoshe mkono, uende kwa nini, uende washroom, uende choo, flush, maji iende. But do you ask yourself, hiyo maji inaenda wapi? I'm talking to someone who is new in construction. Wewe maybe ulijenga, na pia wenye walijenga wengi watakuambia iliwashtua. Iliwashtua kwa sababu ukisikia bei ya septic tank, it can run into 150,000. That is buying material and paying for labor. It can run into 150,000. For biodigester, for 1 meter cubed, it's around 120, 90. Hapo ndio inachezea 90,000. But remember, these are costs zenye ikikupata off guard. Yani yes, unajua tu ni kitu inafaa kukua, but ukiwa tunaongelea mambo ya ujenzi, hata mtu akishajenga nyumba yake, imetoka hapa chini, imewekwa mabati, hiyo kitu haikujangi kwa kichwa until fundi akushtue. Unaona hata hii pavement nimeongelea ni vitu zinakuanga, lakini fundi akishakwambia ndio inakushtua kai, na tena ni pesa mingi. Hiyo ya mawe hapo, time inakuhit, ushajenga nyumba yako umesimamisha, ndio unaka kai. Na kwani inakuanga pesa mingi hivyo? So same thing na septic. Napatanga watu wengi off guard. Unapata mtu anashtuka. Ulikuwa umeambia mtu, my brother, the cost of plumbing your house is almost 300,000. Mtu anakataa. I have said that severally and people always feel like and I exaggerate. Now I give you. Let's start with step number 1 on any house yenye inaendelea kujengwa. Step number 1, pointing. Ukimaliza pointing, kuja fanya sasa plumbing yenyewe ikuja. After plastering, plumbing inakuja vizuri, fittings zinafanywa vizuri. Another cost. Number 2, we need water tank. Ile yenye inakusaidia kusupply maji. Let's not build our houses unless we are online kama hizi nyumba za Nairobi mahali maji zinakuja na tap. Hiyo ndio unawekanga maji kwa nyumba direct. But for those building residential houses, there is a possibility ya kutaka you need a tank, not there is a possibility. Ndio maji kuwa supplied kwa nyumba yako vizuri, unahitaji tank. Hiyo tank inakuja na cost. So you look at those things because they are part, it is part of your house budget. Utapata hizo vitu zinakuwa, plumbing inaweza kukamata 300,000, 400,000, because for those who understand, ile tank ya 5,000 it's coming for around 32, 30,000, 34. That is the rate. Hiyo stand kuchoma, haya hii septic nimeongelea 150. So septic na hiyo imeingia 200. Pointing na labor na sasa piping. Haya sasa tuende tununue zile fit ni za choo, yani tukuje tuweke hii ni choo, hii ni tap, hii ni nini. Cost itakuwa inakimbia inafika huko, unaona 500 yako, 300 yako itaisha tu bila kung'ang'ana. So it's something that we also need to prepare. Hizo nimeingia tu, nimeenda overboard, but I'm talking about septic. It's one thing that huwa inashtua watu wengi. Either septic or biodigester, because biodigester is going for around 90, 90, 100. Haya wengine, unajua watu wangu mimi nimewasoma na wajua. Kuna wale watu yeye aliambiwa labor 50K na akaambiwa enda nunua material mwenyewe. Not even 50K. I have a client who was told 70,000. Akaambiwa nunua material mwenyewe. And he was like, "Kai, hii ni deal." Lakini yeye apige hesabu, haya, hiyo material unaenda kununua pesa ngapi? Because ukishaanza tu kununua hizo material, nunua mchanga, nunua nini, nunua nini, you buy all those things. Ukikuwa keen, ukuje ukae chini, utapata hata kama umeambiwa labor ni 50K, total yako itakuja tu pale karibu 100K. Sawa sawa. Good people, I've told you three things. We have a lot yenye napatanga watu off guard when it comes to construction. I don't want to make this video too long. Nataka tu ikuwe video ya dakika kidogo, tumalizane nayo, kesho tuanzie hapo kesho. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.